Anayejulikana kama mmoja wa viongozi machachari na hatari zaidi duniani kutokana na sera pamoja na njia tofauti tofauti anazotumia kuiongoza Korea Kaskazini. Je, umewahi kufikiria kama utakuja kuiona siku ambayo utamwona kinara huyo akilia hadharani? Kulikoni?
자녀들의 첫째가는 교양자로서의 본분을 다해왔다고 하면서 그는 자녀
Mapema wiki hii video ya Rais Kim Jong Un ime make headlines baada ya kuonekana akigubikwa na machozi huku akitoa wito kwa wanawake wa Korea Kaskazini kuzaa watoto wengi zaidi na kuwalea ili waweze kuwa na raia wenye uzalendo na watakaoipenda serikali yake. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini alionekana akipapasa macho yake huku akijifuta kwa leso nyeupe alipokuwa akihutubia ukumbi wa maelfu ya wanawake waliokusanyika katika mkutano wa akina mama wa kitaifa mjini Pyongyang. Wengi katika ukumbi huo walilia pamoja naye. Kama ilivyo sheria yake, lazima nchi yake yoyote atakayefariki ama tukio lolote la kihisia lazima watoe machozi. Ili likiwa ni tukio la kwanza la aina yake kufanyika ndani ya miaka 11, huku kukiwa na wasiwasi mkubwa wa kushuka kwa kiwango cha watoto kuzaliwa nchini humo. Wakati Korea Kaskazini inafichua maelezo machache kuhusu mwelekeo wa idadi ya watu nchini humo, serikali ya Korea Kusini pia inakadiria kupungua kwa kiwango cha watoto wanaozaliwa, jambo ambalo limeshtua serikali inayotegemea sana nguvu kazi ya kitaifa, hususan vijana na watoto na huduma za kijeshi. Wizara ya Muungano ya Korea Kusini ilisema kuwa hotuba ya Kim ilikuwa mara yake ya kwanza kukiri hadharani kuanguka kwa kuzaliwa kwa nchi yake. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na Benki ya Dunia, kiwango cha uzazi cha Kaskazini kimefikia karibu watoto asilimia 1.79, huku kwa kila mwanamke ikiwa ni asilimia 1.8 tangu mwaka 2020. Hii ilishuka kutoka viwango vya juu vya asilimia 4.05 mwishoni mwa mwaka ama miaka ya 1960 hadi chini ya asilimia 2.1 mwishoni mwa miaka ya 1990 kufuatia sera ya uzazi wa mpango katika mwaka wa 1970 na 80 kupunguza kasi ya ongezeko la idadi ya watu baada ya vita na njaa kubwa katikati ya miaka ya 90 ambayo ilikadiriwa kuua maelfu ya watu. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini, mwaka huu nchi hiyo imeanzisha mpango wa kuwezesha familia zilizo na watoto watatu au zaidi, ikiwa ni pamoja na kuwapatia makazi ya bure, ruzuku ya serikali, chakula cha bure, dawa na bidhaa za nyumbani na marupurupu ya elimu kwa watoto. Kim aliwakumbusha akina mama kuwa kazi yao ya msingi ilikuwa kufundisha watoto wao sifa na sera za ujamaa na kuaminisha juu ya ubora wa chama tawala wakati wa hotuba yake. Isipokuwa mama awe mkomunisti, haiwezekani kwake kuwalea wanawe na binti zake kama komunisti na kubadilisha wanafamilia wake kuwa wanamapinduzi, alinukuliwa akisema na mtandao wa habari wa serikali KCNA. Kiongozi wa Korea Kaskazini pia aliwaonya wazazi kuondoa ushawishi wa kigeni kwenye akili za vijana, akiwaagiza kuwahamasisha watoto wao kuitumia serikali yao kwa uthabiti ili kurekebisha mienendo mibaya. Hotuba hii iliyovuta hisia za Wakorea wengi haikuwa mara ya kwanza kumwaga machozi hadharani, kwani mnamo mwaka 2020 alilia huku akiomba msamaha wa kushindwa kuiongoza nchi kupitia nyakati ngumu za kiuchumi mwanzoni mwa janga la korona. Mapema mwaka huu macho yake yalibubujikwa na machozi katika gwaride la kijeshi mwezi Julai baada ya kuadhimisha miaka 70 baada ya kumalizika kwa vita vya Korea. Mimi ni Gina TZA, imeandaliwa na Mwantum Mkwawa. Endelea kufuatilia Millard Ayo. Don't forget to leave your comment behind.